Sisi tulitumia Wasafi kama kwanza chombo cha habari, tulienda tulikuwa na mazungumzo na tunashukuru Mungu akatukubalia. And they were very very kind, walikuwa tayari sana kutuhost na kusimamia project yetu. Na hivyo tukafurahi kwa hiyo support. Na kama unavyojua chombo kile cha habari kinamilikiwa na msanii ambaye ni mkubwa nchini kwetu, lakini pia na Afrika, na si mchoyo. Nakumbuka nimefanya naye vikao kadhaa. Ni jamaa mpoa sana, msikivu na ambaye yuko tayari kusupport. Yaani pasi na kujali wewe unafanya nini. Anapenda good music, good vibe. Na alikuwa ready, ready, ready. Naamini naye pia alichangia, aliweka effort kubwa kuhakikisha kwamba jambo letu linafanikiwa. Hii ilikuwa moja upande wa kibiashara, they were ready, lakini pia upande wa injili. Kwangu mimi ilikuwa